Maelfu ya wakazi katika eneo la Ngariama Kusini katika eneo bunge la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, wanatazamiwa kukabidhiwa hatimiliki huku Wizara ya Ardhi ikianzisha mchakato wa uamuzi. Haya yanajiri kufuatia agizo la mahakama lilotolewa na Jaji John Mutungi katika mahakama ya mazingira na ardhi ya Kerugoya kuelekea wizara hiyo ili kutatua mizozo iliyokumba eneo hilo na kwa zaidi ya miongo mitatu. Katika kongamano la ushirikishi wa umma, maafisa wa Wizara ya Ardhi ambao watahusika katika mchakato wa uamuzi huo walitambulishwa kwa wakazi na wanatarajiwa kuanza mchakato huo tayari kwa utoaji wa hati miliki.
Mimi nataka haki ipatikane ili watu wa South Ngariama waweze kupata title deed zao. Na najua ya kwamba sio haki eti mtu analala ama amejenga mahali alafu kisha miaka inakuja kuja ambiwe ya kwamba hufai kuwa hapa, ama watoto wake waambiwe haufai kuwa hapa. Na mimi niko hapa kutetea haki zenu, maanake ndio maana mlinichagua.
Tunahakikishia kila kitu itafanywa wazi, hakuna kazi itafanyika usiku, na tutaona baraka ya ile kazi. Tukiongea hapa tunaongea kwa niaba ya serikali, sio kwa niaba yetu.
Tulikuwa hapa na sisi Gachobe na wakachukua makaratasi yetu wakiwa na Geo Acres wakaenda nayo ili tupewe title deed. Sasa pia Gachobe amesimama hapa na kusema wanakuja kurudia mashamba. Hii shamba yote ya South Ngariama iligawanywa, na sidhani kama kuna mtu atatoka mahali alipogawiwa asongee mtu ingine.
Hatuji kupeana mashamba. Unanisikiza vizuri? Siji kupeana mashamba na hakuna shamba nimeweka kwa mfuko. Kunawe mnaona? Nakuja kuandikisha mashamba. Tunaelewana hapo? Nakuja kufanya nini? Kukuandikia lile shamba lako ili nikupatie karatasi, shika, enda uchukue title. Tu pamoja? Tu pamoja? Ichukue kutoka kwa gospel. Wacha mambo ya kwenda huko kusema tunakuja kumove mipaka, kukata shamba. Hakuna shamba la mtu nimekuja kukata.